Jeshi la polisi sasa hizi ni sawasawa na kombora lililokosa mwelekeo. Father, juzi nimeshangaa sana Father Kitima. Mimi niko ninavyomuona ana fight na uhai, madaktari wanahangaika naye. I'm observing pale pale namuona ndugu yangu Muliro anasema anayedai amepigwa. Yani kwa hiyo ina maana yani father pale anajifanyisha kitandani. Yani yuko mtu ana struggle na life, lakini jeshi la polisi linatoka na kudogodesha kile kitendo kuonesha it is nothing. Utajuaje uko salama? Tunaona gari la polisi linabeba watu Kisutu, wanatupwa kule, anasema sisi hatujawachukua, alafu wanatupwa kwenye mapori ambayo mara zote tunayakuta yana utata utata. Kwa hiyo hiyo njia wameifahamu wapi? Kwa hiyo ina maana kumbe hata wale watu wengine wanaokuta kwenye hayo maeneo, hao waliopeleka wanaweza wakatusaidia.
Kanisa ndio au viongozi wa dini ndio sauti pekee ya dhamiri katika taifa ambayo ina maadili na mamlaka ya kuonya na kukemea. Katika kipindi hiki cha mwezi mmoja uliopita, viongozi wa dini, mimi niongee kwa upande wa kanisa, maaskofu kwa umoja wao wametoa kauli kukemea haya mnayoyasema. Lakini kilichotokea baada ya kanisa kutoa kauli za kukemea na kuonya na kushauri, katika mazingira kama haya, Padri Kitima ameshambuliwa, watu wanataka kutoa roho pale. Na katika mazingira kama haya anakuja kutokea kiongozi wa polisi anaongea kejeli kwamba alikuwa anakunywa. Nimefungua tu simu kidogo, familia wananitafuta, wanafikiria pengine ni zamu yako na wewe. Sasa tunalazimishwa viongozi wa dini sasa tuanze kulinda na kutetea na waumini. Sasa kama kiongozi wa dini analindwa na kutetea na waumini, maana yake waumini wanaenda kugawanyika ndani ya hiyo taasisi, kwa sababu miongoni mwao wako ambao watakuwa wanamlinda huyo na wengine wanalinda chama chao au taasisi yao. Ninachotaka kusema, tumefika mahali ambapo hatuwezi sasa kuongea petipeti issue. Ni vizuri tukaiambia taifa letu kama viongozi wa dini tukutane, tuongee, na rais atakuwa ananisikiliza. Tukutane viongozi wa dini na vyama vya siasa na watu wengine, tujadili hali hii. Hatutaenda tena kuzika hawa. Sasa mapadri walikuwa wanazika waumini waliokuwa wanapigwa na uawa katika uchaguzi wa serikali za mitaa, lakini sasa hivi inaonekana tutaenda kuzika maaskofu na mashehe katika hali kama hii. Kwa hiyo wito wangu mimi sasa hivi ni kwamba tusijadili tena, nchi iko katika hali mbaya sana, tuite tuongee.
Ikiwezekana njoni tuzungumze nini kifanyike. Sasa nimezungumza pasipo mashauri taifa huanguka, bali kwa wingi wa mashauri wa washauri huja wokovu, huja ukombozi. Wingi wa mashauri, wingi wa washauri, wingi wa ushauri ndio kukashifu. Kurudia rudia kushauri ni kutoa msisitizo mambo haya yasiwe hivi. Na hakikishia maoni na ushauri visiitwe ni maoni na ushauri kama tu mtu atasifia kila kitu. Hiyo ni machawa tu wa Biblia na neno la Mungu watakaofanya hayo. Mhubiri kabisa, mhubiri kabisa hawezi akawa anasifia anguko, anasifia mashaka, huzuni. Taifa kila anayeingia na kutoka wote wana mashaka, wana huzuni, tuna maumivu, tuna mashaka, tuna uchungu. Mimi niaminicho, tunapigania taifa kustareheshwa pande zote. Tunapigania taifa kutoka kwenye bonde hili la mauti, bonde hili la huzuni, bonde hili la uchungu, bonde hili la maumivu, bonde hili la vilio, bonde hili la maombolezo. Tunang'ang'ana kutoka hapo. Anyway, kuna mnaosema kwamba nyamaza, tumesikia. Kusikia ni mambo yawe. Na kuhakikishia mtu wa Mungu ya kwamba tusipofanya haya, hali ndio itakuwa mbaya zaidi, na mateso tutakayoyapata wakati dunia inaanguka na kuharibiwa kwa sababu ya hizi namna pekee zinazotafutwa yatakuwa mabaya kuliko mateso tutakayoteswa na wale watakaosema msiiponye dunia, msishauri Njia ya haki. Dunia iendeje? Nchi iendeje? Mateso yatakuwa makali.
Na anakemea hii hali ya kutisha viongozi wa dini, ya kushambulia maaskofu na wachungaji, na ikemea hii hali ikome mara moja. Huo ndio wito wangu.